Mimi nataka tukue na tutembee safari moja na watu ya Northern Kenya, and I'm available and the DCP party is available to partner with people of Northern Kenya as we move forward.
And thank you, the former Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua. My name is Abdihakim Samo, and I'm a journalist from Wajir County. And I have a few questions here, two questions.
Yes. Yes.
And do you believe the road that is linking from Nairobi, Wajir to Mandera, and will be completed under the President William Ruto's administration? And my second question is, you previously accused the northern leaders for investing here in Nairobi. And are you looking forward to go to northern region to talk to the people of northern region about this money that is going to other places than their own regions? Thank you.
Thank you. Hii barabara si ya William Ruto, ni ya World Bank. And ile inatakikana tu ni kufuatiliwa. And I was trying to do so when I was deputy president, and that program was frustrated by Duale. I think akina Duale would like the people of Northern Kenya to remain poor so that they can continue owning them and to treat them like slaves. Wangependa hao watu ya Northern Kenya wakuwe maskini, ndio wakuwe watumwa wa kuabudu hao kama Mwenyezi Mungu. And Duale made it very difficult for me to do this work. I don't know what problem he has with the people of Northern Kenya, lakini from my own analysis, angependa kama hao watu ya Northern Kenya wangebaki maskini, ndio aendelee kuwatumia na kuwakalia na kuwauza kwa William Ruto na viongozi wengine. So hii barabara hao viongozi wakikubali kuitetea na kuongea mambo yake itakamilika, lakini wakinyamaza, William Ruto wako very busy kutafuta kura, hana haja na hii kazi, lakini it is up to them. It's true, mimi nimesema hao viongozi wana invest hapa. Mimi nauliza watu ya Northern Kenya waambie hawa invest nyumbani. I am not against investment. I'm an investor myself. Even as I'm a leader, I am an investor. And there's nothing wrong with investing. What we don't want is you to take public funds and use it to invest. But we are saying if they have their own private funds, since they were elected at home, why do they have a problem investing back home? How can they complain about home? Oh, it's insecure. Oh, the conditions are too harsh. Yet unataka wale watu wanakaa huko in that harsh environment to make you a leader. You should be able. Me, when I went to Wamunyoro, they even call me Wamunyoro because I stay in the village. I cannot complain that people in Wamunyoro village are too poor for me to go and stay there with them. Yet hao ndio walinichagua nikakuwa mbunge, ndio nikakuja nikapada nikakuwa deputy president. Hao watu ya Munyoro among others ndio walinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. How can you be having a problem with your people because they are poor? How do you say you cannot stay with your people because they are poor? How can you say that you cannot go home because there is insecurity? Na wewe ndio uko na nafasi ya kutafuta security for your people. If you complain about insecurity na wewe ni mheshimiwa, na raia wa kawaida watafanya nini? Because if these MPs were going home, the government will secure the place. Ikitafutia hii waheshimiwa vile watapigwa usiku, nayo raia watalala. Mimi ningetaka kwenda Northern Kenya. Shida langu tu ni kuuliza kama auditors wanajaribu kwenda huko, hao wabunge wanapanga fujo, wanapiga bunduki ndio auditors waogope. Sasa mimi nikija kuchanua watu ya Northern Kenya, watanikubalia ama watanipangia njama ya kutupiga marisasi? Kama mimi nataka kuongea na journalist, wanawatisha wasikuje, na nikijaribu kwenda Garissa na Wajir na Mandera itakuwa namna gani? Uzuri mimi siogopi. Hata hapa kwetu William Ruto kila weekend ananipangia wakora wa kunipiga, na mimi naenda tu, tunapigana nao mpaka tunaongea na watu. So hata hii Garissa nitakuja, Wajir nitakuja, Mandera nitakuja, ile itatokea itokee. Mimi najua vijana watanilinda. I know the young people will protect me. And me, I'm not a coward. I fear nothing.
I'll come to Garissa, I'll come to Wajir, I'll come to Mandera. I'll come in good time and I'll ask our young people to give me security, to give me protection. I hope these leaders will not organize violence against us. They will not do things the way Ruto is doing here in the mountain, organizing goons to intimidate us, getting police to tear gas us. And even if they do, we get more popular. In fact, nikija Garissa wanikatae niongee na watu, ndio watu hata wananiamini zaidi. Hata hii sasa wamekataa maredio kuja hapa, ndio watu wanakuwa na hamu zaidi kujua ninataka niseme nini. They actually publicizing. Unajua ukikataza watu kusikiza kitu, wanauliza ni kwa nini tunakataza kusikiza. Then we must listen. So the people of Northern Kenya will try to find out what I was saying. Because why are they being denied the opportunity to hear from Riggy G? Why? Si wangewacha tu waongee na hao warudi wakanushe. Wangewacha Riggy G aongee, aongeleshe watu na maredio, hao waite na hao waongeleshe watu na maredio. Mbona wanakataa mimi nizungumze na watu? Because the guilty are afraid. Hao wabunge wanajua, magavana wanajua hakuna kazi wamefanya, pesa wamechukua, hawajafanyia watu kazi, na hawataki mimi niongee na watu ya huko, because nikiongea na watu ya huko wataerevuka zaidi na wataanza kuuliza maswali. Kwa hivyo I'm looking forward to visiting Northern Kenya at the right time. Nitatangaza ratiba, I'll make a program, I'll go to Garissa, I'll fly to Wajir, I'll fly to Mandera. I'll talk to the people because I'm a Kenyan leader, and the constitution guarantees the right of movement, the right of association, and the right to political activity. Sidhani watajaribu kunizuia kuongea na watu ya Northern Kenya. Hata wakijaribu tutang'ang'ana and somehow we'll talk. We'll struggle until we make sure we come and talk to the people.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ningependa kushukuru kwanza Kulan Post ambayo wako live saa hii hapa. Ningependa kushukuru tena kijana mshupavu.